Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni kawaida yetu kukumbushana tunapouona umma upo katika dhalala, tunapouona umma upo katika upotovu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumelipuuzia jambo la sala, tumelipuuzia jambo la kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, kwani lengo la sala ni kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani Iblis kwa sababu ya kukataa amri ya Allah, kwa sababu ya kukataa amri ya Mola wake na kukataa taa ya Mola wake. Na wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha sala tano, ina maana unapoikataa ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala usitarajie isipokuwa ni adhabu, usitarajie chochote isipokuwa ni adhabu kali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa ajili ya waachaji sala. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo khatiri jiddan, jambo hatari sana kuacha sala, kwa sababu sala Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, haika sala inakataza maovu na machafu. Je, wewe utakatazika vipi na maovu kwa huswali? Lazima utakuwa musir, utakuwa unayashikilia yale maovu endapo utakuwa mwachaji sala. Kwa hiyo ili sisi tuokoke na haya machafu na tuwe katika siratu mustaqim, tushikamane na hii sala kwa haki inavyotakiwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, maasi unayoyaona yote hayo, laiti ingekuwa tunashikamana na sala ipasavyo, laiti ingekuwa tunashikamana na sala inavyotakiwa, basi tusingekuwa tunafanya maasi yote haya. Ndugu zangu wa Kiislamu, tupo katika dhalam, tunakumbushana jambo kubwa la sala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli shay'in amud wa amud ad-din as-sala wa amud as-sala al-khushu'. Kila kitu kina nguzo, na nguzo ya dini au nguzo ya Uislamu ni sala, na nguzo ya sala ni khushu'. Ina maana haiwezi ikasimama dini kiukamilifu kama hujaweza kusimamisha sala, na sala haiwezi kusimama kikamilifu kama hujaweza kufanya khushu' katika ile sala yako. Na khushu', ili upate khushu' katika sala yako, utadabbar kwa yale ambayo anayasema imam, au utadabbar kwa yale ambayo unayatamka wewe. Ndugu zangu wa Kiislamu, utadabbar ni kuzingatia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.